Ukusanyaji ushuru nchini KRA, bodi ya kukadiria ubora wa bidhaa KEBS, mamlaka ya chakula na kilimo na mkuu wa polisi kaunti ya Migori walivamia maghala ya mahindi katika eneo la Kuria Magharibi baada ya kupata ripoti kuwa kulikuwa na mahindi yaliyoingizwa nchini kimagendo kutoka taifa jirani la Tanzania. Kamishna wa kaunti ya Migori Boaz Cheruiyot amesema kikosi cha maafisa hao ni miongoni mwa kamati ya usimamizi wa mpaka inayolenga kupunguza biashara ya magendo katika mpaka wa Kenya na Tanzania. Kamishna huyo pia amewaonya wafanyabiashara dhidi ya kushiriki biashara ya mahindi kwani serikali ilipiga marufuku biashara hiyo.
Center. Tuliweza kushuhudia mahindi ambayo imeanikwa, mingi iko hapa nje, ingine iko katika ndani ya stores na kadhalika. Na kwa hivyo kama serikali tumechukua hatua, kwa sababu ukiona kiwango ya hii mahindi ni nyingi mno. We don't know the estimate, we don't know the amount of maize which is stored in these stores. And therefore, after consulting, we have made the following decisions. Kwanza kabisa tumesema we are going to identify the owners of this maize, this consignment, which is stored in the respective stores. Na kwa hivyo tutachukua majina yao wenye wako na hiyo mahindi, kiasi gani yenye wako naye, alafu kisha wale wataalamu wakiongozwa na KEBS wataweza kuja na vyombo ya kupima, kwa sababu haja yetu ni kujua hii mahindi vile imewekwa katika stores imehifadhiwa vizuri, na kama haijahifadhiwa vizuri iko na madhara aina gani. We are going to take legal action because those individuals who have imported maize illegally into the country, of course, will allow the respective agencies to conduct thorough investigations and take legal action against them. And then number two, for those who have stored the maize consignment in the stores, vilevile lazima tujue kama wajaweka vizuri, tutachukua hatua kulingana na ile sheria ya public health na kadhalika. Lakini baada ya hii, ile kitu ambayo tunasema ni kwamba hatutaruhusu mahindi yote itoke sehemu ile ingine. Na kwa hivyo wale wafanyabiashara ambao wamezoea kufanya biashara hapa, mjue kwamba hii biashara imepigwa marufuku, na kwa hivyo itabidi mtafute biashara ingine ile halali ambayo itaweza kuwasaidia.
Na mtazamaji, tukizidi kusonga.